Kwenye show ya Nandy leo, lakini tuko na Mwarabu Fighter ambaye amefanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz, lakini leo amekuja kumsupport Nandy. Mwarabu Fighter, mambo vipi?
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Heli kabisa.
Eh bana, kama unavyoniona na afya ya kutosha, angalia jinsi inavyomwagika majasho namna hii hapa, kutokana na nyinyi wenyewe mmenizunguka kidogo, tumeangalia jitu la afya linamwagika tu majasho muda wote. Kwa hiyo niko vizuri yani.
Sawa, huenda ukatuibia siri kidogo ya Mwarabu Fighter. Why unaweza ku maintain status yako mpaka leo hii haujapotea still kama hivyo waandishi wa habari wakikuona kwenye event, bwana Mwarabu Fighter yule pale. Unahisi nini ambacho unacho unique tofauti na mabodyguard wengine?
Unajua muda mwingine mi naona tu ni mipango ya Mungu. Maanake kila mwanadamu ana madhaifu yake, lakini njia ninazopita mimi labda ni Mungu tu ananipitisha huko, kutokana muda wote mimi ni mtu wa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kile ninachokifanya. Yes.
Mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na wewe, sikuwahi kufanya interview yoyote na wewe, lakini nimesema ni vizuri tukapata kujua au Watanzania wakapata kujua, kwa sababu ulikuwa kimya sana, haukuwahi kuzungumza chochote kile toka umeachana na Diamond Platnumz mpaka leo hii tumeweza kukutana na wewe. Huenda ukashare idea au ukashare chochote kile na Watanzania, kwa sababu watu wanajiuliza sababu kubwa ya Mwarabu Fighter kuachana na Diamond Platnumz ni nini, kwa sababu ulikuwa ni mmoja ya wafanyakazi bora zaidi kwa Diamond Platnumz. Shida ilikuwa ni nini, Mwarabu?
Kiukweli hamna shida tu, kila kitu ni wakati. Ilifika wakati na mimi nijitafute, ndio maana najitafuta mpaka leo nipo hapa nilipo, kwa sababu Diamond alinipa njia na mimi nikaiona ile njia ni fursa mimi kwenda mbele, na mpaka sasa hivi unavyoona hapa niliposimama, sijasimama kwa bahati mbaya. Kampuni yangu ndio inafanya kazi hapa Kidimbwi miaka yote. Hao unaona hiyo Jangwa Risk Security ni kampuni yangu mimi. Kwa hiyo Diamond alinipitisha pale nilipopita, na mimi nikaona kabisa hapa siwezi kusimama hapa nilipo, lazima nifike mbele. Nafikaje mbele? Lazima nitoke kwake nianze kujikongoja Mwarabu Fighter. Leo naniita Mwarabu, lakini Mwarabu Fighter ndio jina langu kubwa, lakini nipo ndani ya kimvuli cha kampuni ya Jangwa Risk ambayo ndio kampuni yangu mimi. Yes.
Okay, hapo hapo umesema kwamba Diamond alikufikisha pale ulikofika na ulikuwa unaenda kujitafutia kitu chako kipya. Mimi nataka nifahamu malipo ambayo Diamond alikuwa anakupa Mwarabu Fighter, unahisi alikuwa kutoshelezi ukaona kwamba lazima uongeze kipato chako sehemu nyingine, au labda huenda ulihisi kwa Diamond Platnumz kuna uzio fulani hivi ambao umekubana sana, kwa hiyo ulikuwa unataka upate uhuru wa kwenda kufanya makubwa zaidi ambao sasa hivi tunaona una watu wako pale?
Kama niliweza kufanya naye kazi zaidi ya miaka 5 kwa stahiki ya malipo ambayo nilikuwa nayapata yale, kiukweli malipo ambayo yalikuwa sahihi kwa upande wangu mimi, ila tu ilifikia muda na mimi nikajitafuta kama nilivyokuambia, kwa sababu sio kitu rahisi, kwa sababu hata nilipotoka kwake mpaka leo nilipofika hapa
Yeah.
kwa sababu hata nilipotoka kwake mpaka leo nilipofika hapa ilikuwa sio kitu rahisi kwa malipo ambayo nilikuwa nayapata pale na nilivyoacha kazi kwenda kujitafuta, ina maana nilikuwa niko zero kabisa.